Lakini ni kwa kutukuza huyo mwenye hiyo neno, kwa maana neno linasema mbingu na nchi itaisha, lakini neno la Mungu litaishi milele na milele. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi si mhubiri, sisi mimi nahubiria, sijui ni hebu nipumzike tu, Mungu, wakati wa Mungu utafika. Na nimeokoka na nina furaha ya Bwana. Ninaona ushindi wake kwa njia zote. Hebu nikwambie wapendwa, nimpatie maandiko tu mjisomee katika First Corinthians 13:13. Hiyo ukisoma itakutia nguvu, ni kwa maana neno la Mungu liko linaishi. Ni Paulo alikuwa anasema vile alikuwa kiroho, na sisi hiyo neno inaweza kututia nguvu. Na kwa hivyo ndugu yetu, karibu
Asante.
katika jina la Yesu.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa tena. Ni asubuhi njema ambayo Mungu ameweza kutubariki, Mungu ameweza kutujalia. Asante sana. Tumeneemeshwa na Yesu. Mungu ametupa kibali, ametupendelea zaidi, na zaidi ya yote ametupigania. Yeye ndiye Bwana na kimbilio la maisha yetu. Yeye ndiye msaada wetu na yeye ndiye ngome letu. Wakati tunahitaji msaada, wakati tuko kwenye taabu, wakati tuko kwenye shida, wakati tuko kwenye mateso, yeye ndiye anatupigania, yeye ndiye anayetuokoa, yeye ndiye anayetutukuza tena katika utukufu mwingine tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo siku ya leo nimeokoka. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na amenilinda pamoja na familia yangu, sote tuko salama. Mungu ametupigania, amekuwa mwema juu ya maisha yetu ndani ya wiki yote mzima, amekuwa pamoja nasi. Bwana asifiwe sana. Sijui wiki yako imekuwaje, sijui kama Mungu amekupigania kama mimi, sijui kama umekuwa maybe umepitia changamoto, lakini zaidi ya yote tunashukuru Mungu ni kwa sababu ametuwezesha, ametupigania tena na ametufikisha mahali hapa siku ya leo, ametukutanisha. Najua si bure, bali ni kwa ajili ya mapenzi yake, na anasema ya kwamba our labor in the Lord is not in vain. Bwana asifiwe sana. Yes, kukuja kwako mahali hapa katika nyumba ya Mungu ndani ya madhabahu haya si bure, haujajitaabisha bure, haukujichosha bure. Bwana asifiwe sana, bali itakuwa ya msaada kwa maisha yako. Ni kwa sababu Mungu anasema ya kwamba mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku ambazo ni mbaya, ambayo utakaposema siwezi, ambapo jua litatiwa giza, mwezi utatiwa giza, nyota zote zitatiwa giza pamoja na mwanga zote. Wakati sasa wewe utahitaji kurudia muumba wako, udongo utarudi kwa udongo, na nafsi yako itaweza kurejea kwa Mwenyezi Mungu ambaye aliyeitoa. Bwana asifiwe sana. Sijui ni akaunti gani utaweza kupeana ndani ya maisha yako. Sijui kama unamtukuza Mungu mahali popote ulipo. Sijui kama unamuinua Kristo. Sijui kama unamtumikia kule kokote uliko, kando na kuwa hapa kanisani. Bwana asifiwe sana. Ni kwa sababu yeye anatutarajia ya kwamba tukaweze kufanya mapenzi yake wakati wote na siku zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio tu Jumapili ndio Mungu anataka tuokoke, bali ni kila siku Mungu anahitaji wokovu wetu. Ni kila siku Mungu anahitaji tumwamini. Ni kila siku Mungu anahitaji tukaweze kumtumikia. Ni kila siku anahitaji huduma yetu, na ni kila siku watu wanahitaji kukombolewa, na ni sisi ambao Mungu ametuita. Ni jukumu letu kuenda kuwafikishia ujumbe na kuenda kuwahubiria, kuwafundisha, kuwaombea, kuwaelimisha na kuwarekebisha na wengine kuwaonya. Bwana asifiwe sana.
Kulingana na vile Mungu ataweza kukuwezesha. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo asubuhi ya leo nasikia niko na furaha moyoni kwa sababu Mungu amenipendelea. Ameona ni vyema kwamba nikaweze kusimama tena mbele zenu kwa mara nyingine ili tukaweze kujifundisha polepole kidogo neno lake katika maandiko yake matakatifu. Bwana asifiwe sana. Sijui ni wangapi ambapo tulikuwa nao Jumapili iliyopita. Tuone mkono juu kama tulikuwa na wewe Jumapili. Bwana asifiwe. Kama ulikuwa Jumapili iliyokwisha. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa wale tulikuwa Jumapili, tulijifundisha nini kwa ibada ya kwanza? Ama tulisoma nini? Ni nini ulishika katika ibada ya kwanza Jumapili? Tuone kama tuko na wanafunzi wazuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunakumbuka kweli? Ni vizuri kuwa na notebook na kalamu wakati uko kwenye ibada ili uweze kuwa serious na uwe unaandika chini notes. Ile ukiona point ya muhimu unaiandika chini, na vitabu pia unaviandika chini. Ukifika nyumbani unaweza ukarevise, uweze kuhakikisha kweli huyo mhubiri alikuwa anatudanganya ama alikuwa anatuambia ukweli. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tulifundishwa nini Jumapili? Damu. Yes. The?
Role of the blood, power in the blood.
Bwana Yesu asifiwe. Yes. Naona tuko na mwanafunzi mzuri hapa katikati yetu. Ametuambia tulisoma the role of the blood, the power of the blood. Ni vyema ni kabisa amesema kweli. Na ibada ya pili je? Kwa wale tulikuwa na wao. Ibada ya pili tulifunzwa nini? Jukumu ama sababu ya mimi kufanya hivi ni kwamba wale ambao hatukuwa Jumapili na umekuja siku ya leo, nataka uweze kujua ya kwamba uliweza kumiss kitu kikubwa, ya kwamba lakini wale walikuja kuna kitu walipokea, lakini wewe mahali ulikuwa maybe kama hukuenda mahali pa kuabudia, kuna kitu ambacho ulifanya nini au kukipotea au kukipokea katika maisha yako. Lakini wale ambao tulikuwa, kuna kitu ambacho tulipokea kutoka kwa Baba, kuna kitu, kuna knowledge iliongezeka, kuna mahali utukufu uliongezeka kidogo, kuna mahali tulihamishwa tukapeleka katika viwango vingine vya rohoni na hata vya kiasili ambavyo hatuwezi tukajifikisha sisi wenyewe kwa nguvu zetu, bali ni Mungu tu alitufikisha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo bila kupoteza muda nitaweza kuwasomea mahali tulisoma tu hiyo Jumapili. Ninahimizika sana kuweza kusoma hicho kitabu tena. Tulijifundisha kutoka kitabu cha Mwanzo, ilikuwa ni Mwanzo 4. Mwanzo, Genesis chapter 4. Tumefika pale Genesis chapter 4. Genesis chapter 4 nitasoma from verse 9. Maandiko yananiambia, Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako Inanililia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofungua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapoilima ardhi, haitakupa mazao yake, utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imenikulia kubwa, haichukuliki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wacha tuamini na tuombe.
Mm.
Baba, ni katika jina kuu la Yesu Kristo tunakushukuru Mfalme mtakatifu wa Mungu mwenye enzi, mwenye utukufu wote, mwenye baraka zote na mwenye neema yote, Jehova mwenye msamaha ni wewe Jehova. Tunakukimbilia asubuhi ya leo Jehova, tunaomba ya kwamba Bwana, kama kuna mahali popote tumeweza kufanya makosa, tumeenda kinyume na neno lako, tumefanya Bwana mambo kinyume na mapenzi yako Jehova, tunaomba rehema zako na neema yako. Tunaomba damu yako iliyomwagika msalabani pale Calvary ikatakaze maisha yetu, ikatakaze nia yetu, ikatakaze mienendo zetu, ikatakaze viungo vyetu Jehova, ili tukaweze kuwa safi, tukapata neema na kibali mbele zako kwa utukufu wa jina lako Bwana Yesu. Tunaomba ya kwamba Bwana ukaweze kunena nasi, ukatufundishe, ukaweze kuwa mwalimu mwema, ukaweze kunena na maisha yetu, ukanene na roho zetu, ukanene na mawazo yetu, nena na hatima zetu, ukatuunganisha nazo kwa utukufu wa jina lako Yesu. Ibilisi na uovu wake wote tumemkemea katika jina la Yesu. Tumetangaza ya kwamba hana uwezo juu ya maisha yetu katika jina kuu la Yesu. Tunajifunika na kujizingira na damu ya Yesu, ya kwamba hakuna silaha yoyote ya mwovu itakayofaulu juu ya maisha yetu, na ya kwamba jina la Yesu litatupigania, ndiyo ngome imara ndani ya maisha yetu Jehova. Siku ya leo uinuliwe na utukuzwe Jehova, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru.
Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumeona ya kwamba maandiko yametuambia Kaini walipokuwa wamekwenda katika uwandani ama katika madhabahu kuweza kumtolea Mungu dhabihu, Kaini alikuwa na ndugu yake anaitwa Abel. Kisha Kaini alipomuua ndugu yake Abel ni kwa sababu ya kusikia wivu